Kwa damu ya Yesu. Haya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mifumo, kila mifumo tunapiga kwa jina la Yesu, kwa damu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaendelea kukusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama kawaida, Mchungaji Jackson Komando ndo jina langu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nakisikia mtandao, nakiona mtandaoni, kwa vitu ambavyo vinazagaa mtandaoni navisikia, jua ni juu ya huyu Dominiki kwamba amenini amebadili dini, amekuwa Muislamu, mtoka kwenye Ukristo ameingia kwenye Uislamu. Kuna kitu ambacho ndugu zangu tunashindwa kuelewa. Kuna vitu vingine lazima vitimie ili kwamba neno la Mungu kuna vitu vingine lazima vitokee ili kwamba neno la Mungu litimie. Kuna vitu vingine lazima vitokee ili kwamba neno la Mungu litimie. Neno la Mungu limeshasema kwenye kitabu kile cha Petro, no, kitabu kile cha Timotheo wa kwanza, sura yake ni ya 4 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema Roho anena wazi wazi ya kwamba siku za mwisho wengi watajitenga na imani wakifuata roho zidanganyazo za mafundisho ya uongo. Kwa hiyo neno la Mungu limeshasema kwamba siku za mwisho wengi watajitenga na imani. Kwa vitu vingine vikitokea, usibabaike, jua neno la Mungu kwanza, jua neno la Mungu. Kwa vitu vingine lazima vitokee tu, lazima vitokee tu. Na huyu Bwana Dominic, kama kweli alikuwa ni mchungaji, ukisikia dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, ukisikia dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, ndio kama hivyo, ndio nini, ndio kama hivyo. Na hiyo ndio dhambi ambayo isiyosameheka. Yaani mtu unajua kabisa Roho Mtakatifu yupo, Roho Mtakatifu yupo, lakini wewe unakaa unasema kwamba Roho Mtakatifu ni Mtume Muhammad, Roho Mtakatifu ni Mtume Muhammad. Na nadhani hata kabla ya kunilihi hili, kabla ya kutokea hili jambo, kama siku 6 hivi, kama siku zile zimepita, nilikuwa nisha posti video, somo ambalo la kichwa kinachosema je, Roho Mtakatifu ni Mtume Muhammad? Nilikuwa nisha posti hilo somo kwamba Roho Mtakatifu ni Mtume Muhammad. Kwa hiyo kama hujafuatilia na nenda ingia kwenye akaunti yangu fuatilia, utaona kwa sababu gani? Yaani Roho Mtakatifu na Mtume Muhammad haviingiliani popote pale, kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho, Mtume Muhammad ni binadamu. Muhammad ni binadamu. Sasa ise hapo vinaingiliana wapi? Vinaingiliana wapi? Kati ya nini? Kati ya roho na binadamu. Na ahadi ya Yesu ambayo anasema anayosema kwenye kitabu kile cha Yohana, Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana, sura yake ni ya 16 mstari wake ni wa 13. Yesu anasema kwamba atakapokuja huyo Roho wa kweli, atakapokuja huyo Roho wa kweli, yeye atawaongoza na kuwatia kwenye kweli yote. Hata nena kwa shauri lake mwenyewe, bali mambo aliyoyasikia ndiyo atakayoyanena, na mambo yajayo atawapasha, nitawapasha habari zake. Kwa hiyo hakuna uhusiano wowote ule, hakuna uhusiano wowote ule kati ya nini, kati ya Roho Mtakatifu na Mtume Muhammad. Hakuna uhusiano wowote ule, kwa sababu pia Yesu anasema kwamba huyo Roho atakaa ndani yenu, atakaa ndani yenu. Mtume Muhammad anakaa wapi? Anakaa ndani yetu. Kwa hiyo hakuna mahusiano yote yale kati ya Mtume Muhammad na Roho Mtakatifu. Yeye amekataa kuongozwa na amekataa huyo Dominic amekataa kuongozwa na Roho Mtakatifu, ila amekubali kwenda kuongozwa na majini. Mwache aende kuongozwa, mwache aende kuongozwa na majini. Mwache aende kuongozwa na majini. Hakuna mtu ambaye alikuwa ameshapokea neema ya Roho Mtakatifu, anamjua vizuri Roho Mtakatifu, baadaye akasema kwamba Roho Mtakatifu hayupo. Unafanya mchezo. Hakuna mtu, hakuna msababu. Roho Mtakatifu akishaingia ndani yako, akiingia ndani yako, yeye ni mzuri sana, ni mzuri sana. Yeye ni kiongoza na kuongoza. Kwa sababu gani? Leo hapa niko hapa, lakini Roho Mtakatifu anaweza kanifunulia, anaweza kanifunulia mambo ambayo yanayokuja mbele, nijue ni mambo gani. Kwa hiyo huyo ni uzuri kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Dominic, msiwe na habari naye, mwacheni aende. Mwanini? Mwacheni aende. Mbona sasa kuna Waislamu wengi, Wanakuja kwenye Ukristo, kwenye Uislamu ambao wengi wanakuja kwenye Ukristo. Na pia nadhani nimeposti pia, ilikuwa ni jana juzi, jana nimeposti picha, nimeposti somo ambalo linasema kwamba Waislamu watano, lakini wako wengi ambao walitokewa na Yesu. Yesu akanini? Yesu akawahubiri, Yesu akawahubiri mwenyewe Waislamu watano. Kwa hiyo hakuna uhusiano wowote ule kati ya Roho Mtakatifu na Mtume Muhammad, hakuna. Na yeye sio wa kwanza kusikia. Huyo sio wa kwanza kusikia. Kuna wengi ambao wanainua somo hilo kwamba Roho Mtakatifu ni Mtume Muhammad. Wala hakuna wote, hakuna vyovyote, hakuna uhusiano wowote ule. Na watu wengi sasa wanaotafuta Uislamu kwenye Biblia. Kwenye Biblia hakuna Uislamu. Kwa nini? Kwenye Biblia hakuna nini? Hakuna Uislamu, hakuna Uislamu wowote ule, hakuna Uislamu wowote ule. Na naona kama vile sasa imefika hatua mtu anaona kama vile sasa Waislamu wanajipendekeza kwamba Biblia watambue. Biblia haitambui, Biblia haitambui dini ya Uislamu, haitambui nini? Haitambui dini ya Uislamu. Kwa hiyo wewe Dominic ambao umeamua kwenda huko, wewe nenda. Kuna watu wanasema sasa nenda mwana, nenda mwana kwenda, wewe nenda. Lakini sisi tunamjua ni tunamjua Yesu, tunamjua Yesu. Kwenye kitabu kile ni cha Warumi sura yake ni ya 8 mstari wa 35 kama sijakosea. Warumi sura ya 8 mstari wa 35. Neno la Mungu linasema hivi: ni kitu gani kitachonitenga na upendo wa Kristo? Ni kitu gani kitachonitenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Ni adha? Ni nini ambacho ni, je, ni mauti? Ni kitu gani ambacho kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Hakuna kitu cha kututenga na upendo wa Kristo. Wewe nenda huko ambako umekwenda, majini yaanze kukutokea huko, na yanavyoingia yanaingia kwa kasi kweli kweli, yanaingia kwa kasi, yanaingia kwa kasi kweli kweli, yatakutesa, yatakutesa. Na usije tena kusema kwamba sasa nisende huko, nisiende huko. Mambo mengine ni mambo ya Mungu, nisije nikasema vitu vingi ambavyo havipo. Lakini wewe kama umeamua kwenda, wewe nenda. Kama umeamua kwenda, wewe nenda. Wewe nenda. Kwa hiyo ndugu zangu, wala hakuna shida yoyote, hakuna shida yoyote ile. Huyu amekuja kutimiza nini? Amekuja kutimiza maandiko, amekuja kutimiza maandiko. Sisi sio kama wao, sisi pia sio kama wao. Kama ingekuwa ni Muislamu ametoka kwenye Uislamu anaingia kwenye Ukristo, wangeweza kumtafuta amuue. Sisi hatumtafuti kumuua. Sisi tunaenda kumwomba neema, tunaenda kumwombea neema ya Mungu tu ili Mungu amsaidie, amuokoe kabla hajafa, asije akafia huko, asije akafia huko, asije akafia huko. Kwa sababu huyu anaijua kweli, huyo anaijua kweli na anaijua kweli, lakini ameamua kuikataa kweli, ameamua kuikataa kweli. Kwa hiyo Mungu amsaidie, Mungu amhurumie yeye na uzao wake, Mungu amsaidie, kwa sababu sivyo itakuwa ni hatari. Kwa hiyo naendelea kukukaribisha kwenye chaneli hii. Kama bado hujasubscribe, subscribe chaneli hii na Mungu atakubariki. Endelea kufuatilia masomo ambayo naendelea kuyainua. Hakika siko hapa kwa ajili ya kukupoteza, nipo hapa kwa ajili ya kukuambia kweli ya Mungu. Nanyi mtaijua kweli, nanyi mtaijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Na mimi niko mahali hapa kwa ajili ya kuambia kweli, ambapo neno la Mungu linaposema nasema hivi, nitasema hivyo hivyo bila kupindisha wala bila kuyumbisha, nitasema hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Natamani kuokoa roho yangu na roho za wale ambao wanaonifuata, roho zile ambazo za wale ambao wanaonifuata. Kwa hiyo endelea kunifuatilia, endelea kunifuatilia. Mungu ni mwema, ataendelea kukubariki, ataendelea kukubariki, na naamini hakika hutojuta kufuatilia chaneli hii ya Moto wa Injili TV. Hutojuta, hutojuta, hutojuta kufuatilia chaneli hii ya Moto wa Injili TV. Shalom, shalom, nakutakia amani ya Bwana. Mungu akufanikishe kwa kila ulifanyalo. Kama una huzuni, Mungu akupe amani, Mungu akupe amani, kwa sababu amani ya kweli ipo ndani ya Yesu. Amani ya kweli ipo ndani ya Yesu. Yesu alipotaka kupaa mbinguni, kitu ambacho aliwaachia wanafunzi wake, aliwaambia amani. Na kitabu kile cha Yohana 14, Yohana 14 27, amani yangu nawapa, amani yangu nawaachia, niwapavyo mimi si kama nini, si kama ulimwengu.